44. Kama darasa yote utaikosa, usikose hiyo namba. Vitabu vilivyoharamisha mogokaa na gati kwa ujumla ni vitabu namba 144. Tukizisuka hapa tutaje moja baada ya kingine, huwezi kusema kitu, iko wazi shekhe, labda ule tongo asiyeona. Lakini angalia matatizo, baada ya kupigwa vita uraibu na migokaa na marungi, kutoke baadhi ya mashekhe waseme ni mambo yana khilafu, yani kuna baadhi ya wanazuoni walikula, kama Imamu Shaukani alikula marunge. Wanasema Imamu Shaukani mwanachuoni mkubwa katika ummat alislam alikula miraa, na wanasema kuna watu walihifadhi Sahihul Bukhari, ikawa kila mtu ameweka dharba yake pale, wakatafuna miraa wakahifadhi Sahihul Bukhari, kisha uteka uteka nini sasa? Hayo maneno ya kutekesha kweli? Hayo maneno ya sumu unayoyatoa katika mdomo wako unayafikisha kwa umma. Haya sasa sisi tuwaambie nini wanaosaga, ikiwa washapata shekhe lao lenye kutilia nguvu na kutetea? Utamwambia nini mtu wa maskani ama anayekula mgokaa kwamba asile ni jambo ambalo halifai? Na ushamwambia Imamu Shaukani alikula, na ushamwambia kulihifadhiwa Sahihul Bukhari kupitia watu kula nini? Kula gati. Huu ni mzima kweli aliyosema maneno? Yuko sawa kweli huyo? Hayuko sawa, ama ametumwa pengine. Maana maajabu haya ndugu zangu katika imani. Hivi nyinyi hapa kuna ambao wamesoma na ambao hawakusoma. Ambao wale hawakusoma kabisa, sidhani kama mtu aweza kuthubutu akasimama mbele ya watu hata kwa mzaha akasema kwamba yafaa mtu kufanyeje, yafaa mtu kusaga. Leo kutoke shekhe hasa aweke na meza msikitini, atoe muhadhara, aseme kwamba huwa ikiwa haitolewesha basi itakuwa haina neno, kwa sababu kuna wanazoni pia walikula kina Imamu Shaukani, na anasemekana kwamba marungi ni dawa ya kisukari. Mbona watu hawapoi basi? Hawa wenye sukari, sukari imemaliza watu, sukari imezika watu. Wewe unazungumza maneno yote nini? Amepata.